Oya, vipi tena? Ah, safi lakini.
Yaani ndugu yangu mwili wangu siuelewi kabisa yani. Yaani nikikaa unajisikia unaniuma uma uma tafikiri inatonesha vidonda yani.
Kwa kukuuma mwili lazima ukuume, kwa sababu mazingira tuliyokutolea, hata ingekuwa mimi nisingeweza kuvumilia. Umeuona huu mdoli? Huu ndo tulikuwa tunakucontrol wewe. Yaani nikimwambia mdoli kunya, nao unakunya. Nikwambia simama, nao unasimama. Sasa kwa staili hiyo nadhani mwili hauwezi kukuuma.
Unajua brother, mimi nilikuwa nakuheshimu. Lakini habari unazoniletea ni za kitoto toto toto. Sasa midoli na kuuma kwangu mimi vinaingiliana vipi? Hebu kuwa bwana, acha ujinga, kaa mtoto.
Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, wewe uniamini, si ndio? Basi ngoja nikuoneshe kitu ili siku nyingine ujifunze. Mzimu wa mdoli, naomba unipeleke ndani nikabadilishe nguo.
Inawezekana vipi? Oya pacha. Pacha njoo bwana, acha ujinga, michezo gani ya kijiti hii?
Umeamini sasa eh?
Uchawi upo.
To unapoambiwa kwamba uchawi upo usikatae. Huu ni mzimu, ndio ulofanya vitu vyote hapa.
Na kweli kaka, uchawi upo, mimi ndo nimechelewa kujua.
Kwa ndugu yangu mlikuwa mnataka kuniua, si ndio? Mlikuwa mnataka kuniua?
Shaka, hebu tulia basi. Tulia.
Hamna cha kutulia hapa, natuliaje? Hebu chukulia mfano pale mlivyonipiga na ile sahani ningekufa. Kwa bora mimi nife ndugu yako apone, si ndio? Ndio unachokitaka hicho. Sikilizeni nyinyi wawili nyinyi. Kwanza mnanichanganya, nataka nijue nani alipiga na sahani dili naye vizuri hapa.
Atakuwa huyo hapa.
Ah, kwa mmoja kapona mnaanza kunichanganya, si ndio eh? Sasa nataka nijue ambaye alikuwa anaumwa yupo wapi, nitajua nilipiga na sahani nani. Na kama mnabisha na watwanga wote wawili. Shaniuzi, yani mnarudisha katika umalume kabisa nawaambia. Na watwanga wote wawili elfu moja tabia kesi ya mwenzake.
Shaka, sikiliza. Huko wote tusifike, usitake mambo kwenda mbali. Wewe mwanzo ulikuwa unasema kwamba tukitumie kikidude kwa manufaa. Mimi hapa ndo nilikupiga na sahani. Isifikie hatua tukataka tugombane wakati tunaweza tukayamaliza na mambo yakaenda fresh tu.
Ah, kumbe ndio wewe pacha, si ndio? Na kuanzia leo nakuita pacha muuaji na mimi ngoja nikupeleke kwa uzimu mjini.
Shaka.
Tulia nakwambia.
Mdoli naomba tupotee.
Ah, wanatumia mdoli wajinga eh? Mnatumia mdoli eh? Mnanisikia popote mlilipo wajinga nyie.
Mdoli tupotee tena.
Oya wajinga na oya mapacha. Mapacha mnanivuruga nawaambia. Nakwambia kweli mnanivuruga unajua. Kwa hiyo mdoli mnamtubia kunipiga mimi masingi, si ndio? Wanangu ukitawakuta kitu nawaambia hapa kwenu, ukitawakuta kitu najua mnanisikia wapumbavu nyie.
Ina maana kikimdoli ndio kina maajabu haya?
Kaka, mimi si nilikwambia ukawa unaniona mimi mpuuzi.
Ah, kumbe ndo maana Shaka alikuwa na tamaa.
Sasa mimi nilivyokuwa nakwambia ukawa unaniona mimi hayawani au?
Mimi nitakipa jina hiki Lady Butterfly. Mganga Punyeto.
Umefikaje huko?
Mganga Punyeto.
Umefikaje huko?
Nini shida? Eh?
Tunakuuliza mganga Punyeto.
Mimi ndo nimewaita hapa kwa kutumia mawasiliano na huyo mdoli. Ndio mmefanya nyinyi mmefika kufika hapa. Toka jana usiku mlivyoniacha, hali yangu imezidi kuwa mbaya. Tulikuwa tulivyomuua yule jini mkoba. Kwa hiyo basi, naombeni mnisaidie. Nahitaji msaada wenu nyinyi. Nyinyi ndio wa kunisaidia mimi.
Kusaidie?
Kusaidie?
Tunakuwezaje kukusaidia mganga Punye?
Sikiliza mganga Punyeto. Sisi hatuelewi chochote kuhusiana na masuala ya kiganga kama nilivyokuambia usiku wa jana. Sasa sisi tunaanzaje kukusaidia wewe? Hebu tuweke wazi.
Huyo mdoli ndio msaada mimi wa kuniponya. Ndio maana nilikabidhi mdoli akakusaidia wewe ndugu yako kupona. Kwa hiyo mpaka kupona mimi nahitaji kwa mdoli ndio anisaidie mimi niweze kupona. Naomba mfanye hivyo samani. Naomba nimsaidie kwa hilo.
Mambo yenyewe kama ndo ashika, mimi siwezi.
Mganga Punyeto, madhali wewe ulitusaidia na ukamsaidia ndugu yangu, yapaswa na sisi tukusaidie.
Nashukuru sana.
Mdoli, kafara ya mdoli huyu Naomba umsaidie mganga Punyeto.
Nimepona. Wanangu nimepona. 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 Daddy, we are want to party. Nimepona wanangu. Nimepona kweli. Pacha. Pacha. Nimepona. Sasa sikieni sasa. Nipeni mdoli wangu.
Mdoli gani? We mganga Punyeto vipi? Huyu hatukupi, nenda kwenye maduka ya watoto.
Sikiliza mganga Punyeto. Huyu mdoli ni hali yetu sasa hivi. Yaani nikisema sisi kwenye mvua, kwenye jua tupo naye.
Yaani tukupe hivi hivi. Ah we. Tutakuwa machizi.
Nyie mmenisamu mganga Punyeto eh? Sasa subirini sasa.
Pacha, washa ndege.
Mdoli tuondoshe.
Mmekimbia. Sasa hawa nitadili nao tu. Naona sasa mdoli wanamtumia kama alivyokuwa anafanya Shaka Zulu. Washafanya mazoea na mimi sasa. Nawaambiaje? Ama zenu ama zangu.
Unaona nilivyotokea kimguu mmoja.
Niangalie mimi sasa. Unajua inaitwaje?
Hiyo najua nilipiga na imoja.
Aise uchawi. Hii umetufuata hadi huku. Hivi mganga Punyeto unatutafutia nini wewe? Unatutafutia nini wewe?
Na sisi tumekwambia pale kwamba kimdoli kwani lazima hiki, siende kwenye maduka ya vidoli vya watoto. Kwanza si ni wa Kenya, hatutaki shobo na Watanzania.
Na sisi tutokea kwa mama Kayai.
Ushai kupanda matatu wewe?
Aka kiru.
Mbura meku, mimi mwenyewe ni Mchaga nimetoka Kibosho. Kule Mwamsela, Machame. Kwa mnitishi kwa lolote, mimi nachohitaji ni mdoli wangu. Mchaga mimi sijawahi kuzurumiwa. Meku, Burere.
Umegeuka Mchaga eh.
Umegeuka Mchaga eh. Pacha, washa ndege.
Aha. Mnajikuta wajanja sio? Mnajifanya mmeondoka na staili za kina Ronaldo. Mnajifanya mmeondoka na staili za watu wa Ulaya. Sasa ngoja mimi niwapige staili za kibongo sasa zile. We, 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 we.
Niambie. Mwana nishampa Juma bwana akuletee huo mzigo hapo. Wewe ongea na Juma. Mimi Juma kila kitu nishamalizana naye.
Acha uoga Shaka. Leo nimekuja kwa wema Shaka. Kwa hiyo ondoa hofu. Nahitaji ukanisaidie kupata mdoli kwa mapacha. Kwa sababu mimi kuja hapa. Wewe ndio msaada wangu mkubwa kwangu. Hakuna mwingine zaidi yako, maana wale ni marafiki zako.
Kwa mimi naona mimi taila sina akili, si ndio? Yaani mlitaka kuniua, mmeona mmenikosa, bado mmetaka mpange plani nyingine mweze kuniua kisa nilichukua mdoli wenu, si ndio? Au mnafikiri mimi sina akili? Sikia, mganga Punyeto. Nitakuvuruga. Yaani mimi siogopi uchawi, siogopi wanga, siogopi chochote kile ninachokwambia yani. Kwanza kuanzia sasa masuala ya kichawi mimi nataka niachane nayo. Nimrudie Mwenyezi Mungu, hata nenda kuja kukuombea ubadilike wewe. Achana na maisha yangu, msinifuatilie. Waambie bwana mimi siwezi kuhusiana kitu chochote na mdoli. Siwezi kufanya chochote kuhusu mdoli, naomba uondoke.
Shaka. Na maana nimekuomba umekataa. Umekataa kabisa kunisaidia, sio? Sasa tatizo lolote au shida yote kikukuta, usije ukanitafuta hata mara moja.
Wewe unitishi mimi, wewe unamtisha nani? Unafikiri unaongea macho makavu ndio nitakuogopa? Sikia wewe. Mimi singiki mkenge kirahisi rahisi kama unavyonifikiria. Mwenyewe nimevurugwa afu akili yangu unaijua mwenyewe, ushanielewa? Wewe pambana na maisha yako. Na msije kuniingilia hata masuala yenu ya kisha. Sitaki, sina shida yote ya kuomba kwenu mimi. Niache na maisha yangu. Wewe ondoka zako bwana.
Tutaonana Shaka.
Haya ndio mambo mimi siyataki. Kustuana stuana tu kutishana tishana maisha mpaka lini? Kwani mimi nina mikosi hivi? Mimi kuanzia leo uchawi naacha. Sitaki tena masuala ya umalaya, sitaki tena yani.
Usiogope. Leo sijaja kukupiga staili ya mapiano mchuchumio. Leo nimekuja na shida nyingine.
Shida gani hiyo jamani hadi chooni?
Shida yangu nipate mdoli kwa mapacha. Naomba ukawalagai mapacha mpaka wakupe ule mdoli. Nitakupa zawadi yako ukinifanikisha kwa hilo. Nakuomba sana unisaidie. Maana sina msaada mwingine, msaada ni wewe. Kwa naomba ufanye kitu kama hicho.
Jamani. Sasa mimi naenda kuwaambiaje mimi jamani? Mimi ya masuala ya mamidoli mganga mimi sitaki kabisa kujihusisha nayo. Mimi naogopa sana.
Sina tegemezi lingine zaidi yako. Wewe ndio ninayekutegemea. Kwa naomba usiniangushe kwa hilo.
Sawa, mimi nitajitahidi. Lakini naomba uniahidi mganga. Likishaisha hili swala, sitaki tena kuhusishwa na haya mambo.
Ondoa mashaka kuhusu hilo. Pia natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Ndugu yangu, tangia tukipata hiki kimdoli, maisha yamekuwa rahisi sana.
Licha ya maisha kuwa rahisi, mimi nahisi tuna ulinzi hapa, tafikiri tunalindwa na askari wa Ikulu. Aise. Kwema.
Kwema.
Shemeji huyo, karibu. Zilipendwa. Haya, mguu mwema Mungu kauombea. Nini tena usiku usiku?
Acheni masiala yenu bana. Mimi sija hapa kwa ajili ya masiala. Nadhani mnamfahamu vizuri kabisa mganga Punyeto. Aliniagiza nije niwalagai ili apate hicho kimdoli chake. Lakini mimi nikafikiria nikaona kwa nini nifanye hivyo alafu nyinyi mimi ni mashemeji zangu. Nikaona bora tu nije niongee tu na nyinyi vizuri. Kama ikiwezekana mumrudishie tu mganga Punyeto hicho kimdoli, maisha mengine yaendelee. Sababu ni mtu ambaye amemsaidia ndugu yako huyu wewe.
Ishia hapo hapo. Narudia tena, ishia hapo hapo. Kama ulikuja na miguu hii kuja hapa kuzungumzia huu mdoli haukuhusu. Ongeeni na mambo ya shaka huko, maana kakulaghai uje utuingie sisi ili uchukue huu mdoli. Mimi ni laiti ungeona nilivyokuwa nafanywa kama kikaragosi, nilikuwa nachezeshwa kama ngoma za mdumange, kisa mdoli. Afu leo unakuja eti toka. Au ndugu yangu unasemaje?
Pacha, mbona kama shemeji mambo anaongea yana mantiki? Kwa sababu nikikaa nikifikiria mganga Punyeto amekusaidia wewe ungali ukiwa hujitambui, huna moja wala mbili, na yeye ndo alikuwa wa kwanza kutoa msaada wake. Hapakuwa na mtu yoyote yule alojitokeza kukusaidia. Pacha, tulikuwa tufahamu sisi mambo ya kishirikina, tulikuwa tufahamu uchawi, tulikuwa tufahamu uzi mweupe wala mwekundu, lakini mganga Punyeto alijitoa ana kwa ana kukusaidia. Mimi naomba umdoli tu urudishe.
Pacha, hivi haya maneno unayozungumza ni wewe ndugu yangu ambaye tulikuwa tukidiskasi maendeleo ya maisha yetu kuhusiana na mdoli, ama mdoli ushaanza kukuchezea akili yako? Nakuuliza
Wewe umefikaje hapa?
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Leo nimekuja kivingine. Yule Shaka Zulu ambaye mlikuwa mnamjua, Shaka Zulu mwenye tamaa na wanawake, Shaka Zulu mwenye tamaa na mali, leo ni Shaka Zulu safi. Na nimekuja pia kiustaarabu kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu. Mganga Punyeto alinitokea. Alitaka kutumia hasira yangu mimi nije kuwazuru nyinyi ili niweze kuchukua huyo mdori. Lakini sasa hivi mimi nimeamua kubadilika. Sitaki tena kujihusisha na masuala ya kichawi chawi, mara sijui mdoli kafanyaje, mara kafanyaje. Nikaona nije kistaarabu tu, ingawa niligoma kuja kwenu. Mrudishieni mdoli wake. Kwa sababu mganga Punyeto ameweza kutusaidia, tumeepukana na mjini Mkoba. Jini Mkoba sasa hivi hatusumbui. Tumeweza kuepukana na Babdia, hatusumbui. Kama ameweza pia kumsaidia ndugu yako, sasa hivi yuko salama, jini Mkoba ameweza kumuua kabisa. Tumrudishieni mdoli wake. Ila kama nyinyi mtashindwa kunielewa, mimi sina maneno mengi, nitarudi zangu nyumbani. Naomba msinihusishe, msiniingilize tena masuala ya kichawi. Sasa hivi najiona kabisa kuna roho ya Mungu ndani yangu inaniingia. Mwisho wa siku nitaanza kuhubiria hata nyinyi mliokuwepo hapa. Kwa hiyo maneno yangu ni haya. Mwenye kuyasikia asikie, mwenye kuyafanyia kazi afanyie kazi. Mimi naenda zangu. Kwa hiyo.
Shaka Zuru, hivi ni kweli unachokiongea kinatoka moyoni mwako au umeongea tu ili uwafurahishe wenzio?
Kinatoka ndani ya moyo wangu.
Shaka Zuru, unajua kabisa mimi ni jinsi gani nilivyokuwa nakupenda. Lakini mambo yako na matendo ambayo ulikuwa unayafanya ndio alinifanya kabisa niachane na wewe. Ila moyoni bado nakupenda sana Shaka Zuru. Kazuru, kama ni kweli ulichokiongea kinatoka moyoni mwako, mi naomba tuendelee tu kuwa wapenzi.
Unamaanisha?
Punyeto in the building.
Msitumbulie tu macho. Leo nimekuja kiundava undava, kimwaga mboga na mwaga ugali. Hebu angalieni wenzenu. Wameamua kubadilika na kuishi katika maisha ya amani na upendo. Ila nyinyi naona sasa mnanitafuta. Leo mtanijia kiundani zaidi. Leo sitawapiga staili ya ukinama naweka, ukiinuka naweka. Leo nitawapiga staili ya hani. Ni hivi tu. Hani.
Unaona michezo yake? Mimi nikwambia umeona michezo yake. Mimi nimekwambiaje? Kidoli sisi hatukupi na kidoli sisi hatuna.
Chaguo ni moja. Mbaki na kidoli, mmoja wenu afe. Au niondoke na kidoli ili mbaki kwa amani.
Pacha, vitu vinatafutwa ila uhai haujirudi tena. Mimi naomba bora tumpe tu huyo mdoli mganga Punyeto.
Hivi unajisikia kweli ndugu yangu? Hem, naomba huo mdoli. Nipe huo mdoli.
Nakupenda ndugu yangu, lakini hali ya maisha tu ndio inanifanya nakuwa nawaza vitu vichafu vichafu. Mali, majumba vinaletwa na nafsi ya tamaa tu. Laiti ungekuwa una uwezo wa kusoma fikra zangu ninachokifikiria, nilitamani nichague kimdoli badala ya wewe, lakini shetani hawezi kunizidi nguvu. Acha Mungu atende miujiza. Nakupenda sana ndugu yangu. Shika mdoli wako.
Wow. Honey. Nafurahi sana kila mtu kushinda madhaifu yake. Naamini nitakuwa na amani ndani ya moyo wangu, hata marehemu Kidege huko alipo atakuwa na amani pia. Naomba muishi kwa amani na upendo, sababu mmeweza kuishinda tamaa iliyokuwa inawakabili.
Thank you guys kwa kuangalia Jini Mkoba kuanzia part 1 mpaka tulipomaliza. Bila nyinyi sisi si chochote kile.
Jamani, kwa majina naitwa Shaka Zuru, nadhani watu wengi wananijua aka Fido Malume. Jamani, mimi sina tamaa. Unajua kuna watu huko wanajua mimi nina tamaa. Mimi sina tamaa. Mimi ni mstaarabu, mkaka wa watu na niko single jamani.
Jamani, tunawapenda mwanzo mpaka mwisho kama kawaida. Ya kawa tunawapenda sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sababu Pacha kashazungumza.
Shaka Zuru ni mtu wa mademu mademu, usimsikilize, sisi tunamjua.
Aache tamaa Shaka Zuru.
Jamani mimi sijaoa, jamani sijaoa.
Anatamani maisha ya kawaida.
Bila kumsahau mwanangu Anta zungumza.
Anta mnyama niko kama mnyamwezi fulani mule ndani, yani nimeua yani.
Umepoa yani.
Bila
Oa!
Bila cameraman.
Oa jamani, ngoja ngoja.
Cameraman.
Msimsahau jamani mganga Kidege na mganga Punyeto.
Na mganga Punyeto.
Yes, yes. Pia na Jini Mkoba na Babdi wote walioshiriki jamani, kama kuna wengine sijawataja, tunawaambia asanteni
Yes, yes.
Msiache kufuatilia kazi zetu, tunawapenda.
sana.
Huu ni mwanzo guys.
Bye.
Bye. I love you.
Ila Fido ndo tabia yake.